Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na kwa siku ya leo ningependa nikupe faida ambazo hutokana na nanasi kitiba. Nanasi inaweza ikatibu magonjwa kama manne hivi na ukakaa vizuri kabisa. Kwanza, ina uwezo wa kupambana na gastric au gesi katika tumbo la binadamu kwa sababu inayo kambalisha ya kutosha pamoja na maji ya kutosha. Kwa hiyo ina uwezo wa kulainisha kuta za tumbo na mtu ukapata choo kikubwa vizuri kabisa. Na kama ulikuwa na tatizo la gastric atonia au matatizo ya kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula utakaa vizuri. Inachotakiwa nitakuwa usage vizuri nanasi. Baada ya kumenya vizuri, uchague iliyoiva, alafu upate ile juice. Baada ya kusaga mara mbili zaidi au mara tatu, haitakiwi uchuje, alafu inatakiwa utumie glass moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14, utapata matokeo mazuri. Lakini namba mbili, inasaidia sana kupunguza uzito, obesity, kwa sababu inayo kambalishe za kutosha, na pia ni nzuri sana kwa wale ambao wanaingia kwenye mfungo au wanaofunga mara kwa mara, hasa iwe ni chakula cha jioni au juisi ambao utatumia jioni ukitoka kwenye kifungo. Kwa hivyo kwa wale ambao wana uzito mkubwa, basi itawasaidia sana kupunguza uzito. Unatengeneza juisi yake, unatumia glass moja kutwa mara mbili angalau ndani ya wiki 3 ya hadi wiki 4 kama itawezekana, basi utapata matokeo mazuri. Na kwa upande wa wale ambao hawapati ujauzito au wale wanaume ambao wanashindwa katika tendo la ndoa, basi tunda hili ni nzuri sana kwa sababu ina utajiri mkubwa wa manganese, aina ya madini ambayo ni nzuri sana katika kuweka mfumo wa uzazi kuwa vizuri na kuzalisha cells za uzazi kuwa vizuri sana na kwa wingi kwa mwanamke na kwa mwanaume. Na kwa upande wa kina baba inazalisha sana sperms pamoja na semens, kwa maana ya shahawa na mbegu kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo kwa wale ambao wana matatizo ya count sperms low, basi watumie sana juisi ya nanasi ili kuongeza idadi za mbegu na waweze kuzalisha vizuri kabisa. Pia inasaidia kupambana na saratani ya utumbo au stomach cancer tunaita, ni kwa sababu iko very powerful, ni nzuri sana kuwakulisha seli za tumboni na kuweza kukaa vizuri. Kwa hivyo itakusaidia sana kuondoa carcinogenic agents ambazo ni kemikali ambazo hupelekea saratani. Na mwisho inayo vitamini C, yani ascorbic acid, ambayo ni nzuri sana kwa kinga, yani immune katika mwili wa binadamu. Na kwa wale ambao tayari wana magonjwa mbalimbali, wana matatizo ya saratani, basi watumie sana juisi ya nanasi kuliko kukata tamaa, kwa sababu unaweza ukapata matokeo mazuri sana. Ndugu msikilizaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine waweze kupata elimu hii, na tukutane katika video nyingine.